Mambo vipi?
Mambo poa, tunamshukuru Mungu tumefika salama Arusha. Tunangoja tu saa 10 kamili ifike twende tukashuhudie mbungi nzito.
Hussein, tuachane na rekodi kwanza. Kwa sasa hivi unavyoiona COASTAL UNION na unavyoiona Young Africans, unafikiri ni vilabu viwili hivi vinavyoenda kukutana leo katika dimba hili baada ya muda mrefu sana, itakuwa ni mtanange wa namna gani?
Utakuwa ni miongoni mwa mtanange mgumu mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia COASTAL UNION anakwenda kukutana na Yanga ambayo imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwenye karatasi Yanga anaingia kwenye mchezo huu akiwa na faida ya kwamba anajihakikishia kwenda kupata ushindi. Lakini si hivyo tu, kwenye mchezo huu COASTAL UNION anaingia kama timu ya pili kutokea kwa Yanga kutokana na namna ambavyo alianza kwenye michezo yake ya ligi. Haijalishi COASTAL UNION alipata matokeo katika mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Dodoma Jiji, lakini utaangalia madaraja baina ya Dodoma Jiji na Yanga ni madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao kwanza una ushindani kutokana na timu hizi mbili zinapokutana. Haujawahi kuwa mchezo mwepesi, ni kweli, lakini nje ya kamba mbinu za mwalimu zitakwenda kufeli. Mchezo unaweza ukaenda kuamuliwa na yani ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Tumeshuhudia michezo mingi sana Yanga imekuwa ikifanya hivyo wanapokuwepo mikoani, pale ambapo unawaacha wachezaji ambao wewe unadhania kwamba hawezi kuletea madhara kama vile kina Ibra Bacca, ndio wale ambao wanakuja kufanikisha kwenda kupelekea kilo. Lakini kwa upande wa COASTAL UNION wao kwanza wanaingia katika mchezo huu wana mwalimu ambaye ni mgeni. Bado falsafa ya mwalimu haijaingia vizuri. Ukiachana yule ambaye amekwisha kutoka kwenye kikosi, kweli mwalimu ameingia lakini wakapata matokeo. Yeye mwenyewe mwalimu ukimuuliza anasema hajaja kubadilisha kitu. Alichokuja kubadilisha ni kwamba kuhakikisha kwamba COASTAL UNION wanapata matokeo. Lakini pia ni aina ya mwalimu ambaye ana falsafa ya kucheza mpira haswa chini. Sio mwalimu ambaye anatumia mipira mirefu kwa maana ya long ball, yeye anatumia mipira ya chini. Anakutana pia na Yanga. Gamondi kuna muda anapenda sana mipira hiyo. Ndio maana naangalia wale michezo ya hao watu wawili wanapocheza, kwanza pasi inaanza nyuma kwa golikipa alafu inaenda mbele. Kwa hiyo kwanza aina ya staili ya uchezaji huu yao inakwenda kufanya mchezo huu kuwa mzuri na kuwa wenye ushindani. Lakini kikubwa ni kwamba kuna wachezaji ambao hii leo huenda wakaenda kuamua hii mechi. Kwa upande wa COASTAL UNION kuna mchezaji yule Mkenya ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya makubwa kwelikweli, lakini pia kina Maabadi, lakini kwenye eneo la Yanga bado unawapa nafasi kama kina Stephane Aziz Ki wenye ubora wao kwa upande wa wachezaji mmoja mmoja, lakini pia hata kina Chama wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao mgumu, lakini unavutia kutokana na utakwenda kucheza mpira ile enjoy soccer, enjoy football, pasi zinatembea.
Kwa mujibu wa makocha, upande wa Coastal mkosa Ley Matampi, lakini pia upande wa Young Africans wanamkosa Diarra. Hii inaenda kuwa battle ya namna gani? Na tukitazama wachezaji magolikipa wote muhimu.
Ni kweli Diarra ni golikipa muhimu, lakini Ley Matampi ni golikipa muhimu kwa COASTAL UNION. Mwalimu kabla ya kuingia kwenye mchezo huwa anakuwa na machaguo ni mchezaji gani anakwenda kuanza. Na ndio maana hata tulipokuwa walimu walipokuwa wakizungumza kama inakwenda kuathiri chochote, wao wanasema haiwezi kuathiri. Kuna golikipa anaitwa Chuma kwa upande wa COASTAL UNION, ni miongoni mwa magolikipa wazuri, golikipa namba 3, lakini anapata nafasi baada ya golikipa namba 1 kuondoka. Chuma ni golikipa mzuri. Nimepata kuangalia mechi yake iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, amefanya kazi moja nzuri sana. Alicheza na Dodoma Jiji ambayo ina washambuliaji wazuri kweli kweli na ina wachezaji wazuri kama Ibrahim Ajibu, lakini ameondoka na clean sheet. Hii jinsi gani inaonyesha kwamba wana wachezaji, wana magolikipa wazuri. Kwa upande wa Yanga nao ni vile vile, yuko Abu Twalib Msheli, yuko Khomeini Abubakari, ni miongoni mwa magolikipa wazuri. Hivyo hakuna mtu anatarajia kwamba kila siku atacheza Diarra, atacheza Diarra, hapana. Anapoondoka maana yake Diarra kuna hao wanakuja. Diarra anakosa mchezo kutokana na kanuni kumtaka kuwepo nje kutokana na kadi za njano. Lakini Matampi yeye taarifa yake ni kwamba ameenda nje kwenye mambo ya kifamilia. Kwa hiyo naamini kwa upande sehemu zote mbili hakijaharibika kitu. Magolikipa ambao waliopo kwa upande wangu mimi sehemu zote hizi mbili sina shaka nao na sina wasiwasi nao kwa sababu ni magolikipa wazuri, na usichokiamini hii leo kuna kitu unaenda watu wanaenda wakatarajia kwenda kupata surprise kubwa sana kwenye eneo la goalkeeping. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji hawa wana magolikipa wanapokutana na timu kubwa wamekuwa na uwezo maradufu wanapocheza na timu nyingine. Kwa sababu gani? Wanaonekana. Lakini pia hata magolikipa wa Yanga kuna ushindani wa namba. Kwa hiyo kwa upande wao wanaamini kwamba nitakapofanya hii leo vizuri mwalimu ataendelea kuniamini. Kwa upande wa goalkeeping kwangu mimi hamna shaka na hakuna kinachokwenda kupungua.
Okay, kwa hiyo karata lako leo unalipeleka wapi? Unapeleka Wagosi wa Kaya au unalitupa kwa Young Africans?
Wewe mwandishi mchonganishi sana.
Napeleka karata wapi? Mpira ni dakika 90. Yule ambaye ataanza vizuri anaweza akaenda kunufaika na mchezo huu wa leo, lakini nikikwambia naenda kumpa karata yangu nani, nitakuwa muongo, kwa sababu huu mchezo haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Yanga alikuja hapa Sheikh Amri Abeid Kaluta, kama unakumbuka sare ya 3-3, ngoma ilikuwa ngumu kweli kweli, na COASTAL UNION ilikuwa ya moto kama ilivyokuwa ya moto sasa hivi, na Yanga kule ilikuwa ya moto kama ilivyokuwa ya moto sasa hivi. Tazama namna ambavyo wana ushindani. Dar es Salaam Yanga alipata ushindi mbele ya COASTAL UNION, lakini angalia kilichotokea. Bado Yanga alitoka kumfunga Simba, lakini COASTAL UNION alitoa sare na Simba. Hii inaonyesha ni jinsi gani wana kikosi muhimu, wana kikosi kizuri. Kwa hiyo ukiniambia leo unampa karata nani? Mimi kwa upande wangu ni 50-50. Yule ambaye ataingia vizuri kwa tahadhari atakwenda kufanya vizuri, kwa sababu walimu wanaokutana ni walimu ambao wanakwenda kucheza mpira wa chini. Japo moja ya jambo ambalo huwa wanahofia ni fatiki ya wachezaji. Wamekuwa wana muendelezo wa kucheza mechi hapa hapa na hapa, labda huenda likaenda kuathiri, lakini kwa upande wangu 50-50. COASTAL UNION anayo nafasi ya kushinda, lakini pia Yanga anayo nafasi ya kushinda.
Pengine Mwambusi anaweza advantage kubwa sana kwa kuwa amewahi kufundisha Young Africans, lakini pia ana historia ya kumfunga Young Africans akiwa Mbeya City na akiwa EF. Leo na COASTAL UNION.
Hapana, historia kwenye mpira haichukui nafasi. Historia inabaki kwenye makaratasi na kwenye mitandao kwamba mwaka fulani ulimfunga, mwaka fulani ulisema ulipita sehemu fulani. Mwambusi kufundisha Yanga sio tatizo. Kweli namuongezea nafasi, namuongezea namna gani ana uzoefu, lakini Yanga ambayo alifundisha Mwambusi sio Yanga hii ya leo ambayo imefanyiwa uwekezaji mkubwa. Na wakati Mwambusi amepita kwenye vilabu vingine hakuwa na wachezaji ambao wako hapa wakafanikiwa kuifunga Yanga. Kwa hiyo unapoingia kwenye mchezo ukawa na rekodi ya kwamba nilimfunga Yanga mara mbili, nimewahi kufundisha Yanga, hiyo inabaki tu kuwa kama historia imeshapita na kilichopita kimepita. Na walimu siku zote huwa waangalii nyuma, wanaangalia mbele, wanamsoma mpinzani kuanzia namna gani anatengeneza mashambulizi, hususan Yanga wanaanza mashambulizi yao sana kuanzia nyuma, wanatumia winga zao, lakini pia wamekuwa wakitumia mipira mirefu kwenye kona, angalia mabeki zao warefu wanapanda. Kwa walimu wanachokiwaza kwenye historia haina nafasi kwamba Yanga alishai kufungwa na alishai kufungwa Mwambusi alipokuwa anafundisha timu nyingine. Hiyo haina nafasi na haingii kama advantage kwa upande wa COASTAL UNION.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante, lakini narudia kuambia leo kuna maajabu utaenda kuyashuhudia hapa. Yaani utakwenda kufurahia si Yanga na COASTAL UNION. Utaenda kufurahia mechi nzuri. Kwa upande gani kivipi? Kwa maana yangu mimi ni kwamba kuna kitu huenda leo kikaenda kutokea ambacho wewe hukukitarajia kabisa. Nitakwenda kushuhudia. Kama mtu atopigwa nyingi, basi kuna jambo litakwenda leo kulishuhudia ambalo litakuwa la tofauti sana.